Na mimi pia nasikia huzuni kuwa hiyo mwezi imeisha jana. Ilikuwa imetufanya tuungane pamoja, na mi nataka niwaambie Wakenya na Wagarissa wenzangu kuwa mkae pamoja, mkipendana, msikuwe na chuki. So hivyo ndo mi nataka kusema kuwa siasa ni kitu huwa inakuanga after every 5 years. So siasa si kitu ambayo inatutenganisha, si kitu ambayo inatupeleka mbali, inatuleta pamoja. Especially hapa Garissa huwa tunakuanga na negotiated democracy whereby hizi Makenya zingine huwa tuko tofauti. So tutapangana wakati ikikuja. Mi naomba tu wanasiasa wote wakuwe pamoja na wakuwe na amani. And kwa watu wa pastoralist, especially watu wa Northeastern, tunataka kumtolea shukurani His Excellency William Ruto ambaye ametusaidia kutoa mambo ya vetting ya IDs, akatupatia barabara. So lazima ni sisi tumregeshee shukurani kuwa tutamchagua tena mara wa pili. So unanimously we will going to vote His Excellency William Ruto mara ya pili. Mimi wananchi nataka kuambia kuwa mwende mkate kura, mwende mkate kitambulisho. Sasa hii mmepatiwa fursa ya kuwa haki ya kupatia sauti yako kupitia kura, kupitia kitambulisho. So naomba mwende mchukue kitambulisho na kura, ndio mjue sauti yenu itawapeleka wapi. Natolea shukurani Waislamu ambaye walikuwa wamefunga siku 30 kurefrain from politics, chuki. Sahii tumefungua na tuna celebrate hiyo siku ambaye tumemaliza, na nataka kuomba Waislamu wenzangu kuwa muendelee hivyo hivyo, msikuwe tu mnakuwa wazuri wakati wa Ramadhan ama siku ya Eid, mpendane vile mnapendana sasa hivi.
Leadership is a masulia, is a responsibility given to you by God. The attitude being displayed by our leaders, bashing themselves in front of the young, in front of their children, is a very concern to the Kenyans. We want them to take responsibility. We want them to respect one another. We want people to talk on issue-based, not an issue of abusing one another in the public areas. Both the government and the opposition must take heed of that. Kenyans are tired. Kenyans are tired of whatever they are doing. So we are calling upon them, and we want the president to show an example. We have elected him, we have given him responsibility for 5 years. We have not elected opposition. He is the one who is supposed to show leadership. So let's maintain that peace. We are all brothers and sisters. This is the only country we have. We need to live in peaceful atmosphere. Thank you very much.